Wakenya, maisha yangu haiko sawa juu nilisema nilienda State House sikupewa pikipiki.
Nimeona video yangu pale ile wakati nilienda State House.
God
Niko na evidence. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilienda State House, niko na evidence ya picha nilipigwa nikiwa na pikipiki na kifunguo. Na kama ni hivyo, mimi nashuku pikipiki walipeana na Karen Nyamu amepea mtu wa kwao. Yo, Mr. Speaker, sisi kataa tulienda State House. Qualification ilikuwa tu ID. Tulifika tukakula vizuri.
Wakenya, maisha yangu haiko sawa juu nilisema nilienda State House sikupewa pikipiki. Nimepigiwa simu nichague vitu tatu, niseme nilipewa pikipiki. Nimepigiwa na private number na mara mbili na mwanaume, niseme nilipewa pikipiki, niseme sikuenda State House ama wanikujie. Mimi nilijua nasema tu kweli yangu, natafuta haki yangu. Hakuna wenye naweza sema nilipewa pikipiki na sikupewa pikipiki. Hakuna wenye naweza sema sikuenda State House na niko na picha pia yenye nilikuwa nao State House. Na hakuna venye mnaweza nikujia juu nadhani hii Kenya kila mtu ako na freedom of speech na unasema Kenya nakuuma. Inaniuma kama wakina Karen Nyamu, mimi jina yangu iliandikwa na Karen Nyamu. Na kufika huko Karen Nyamu akatuambia tungoje kidogo. Tukatolewa nje na maaskari, tukaambiwa tukae nje. Kukaa nje, mimi nilifukuzwa after kupiga picha na pikipiki. Mimi naomba haki yangu wa Kenya, tafadhali nipate pikipiki. Na mkisikia nimeshikwa, tafadhali msimame na mimi. Mimi natetea mimi kimimi, naomba haki yangu. Na hakuna sasa venye mnaanza kunipigia simu niseme nilipewa pikipiki na private number. Mimi msiniue juu ya ukweli yangu. Ndio maana sasa nimesema acha nisinyamaze, wanaweza nifanyia kitu mbaya. Na mimi naomba tafadhali rais, nisaidie nipate haki yangu, pikipiki yangu. Naomba tu nisifanyiwe kitu mbaya juu mimi sasa nasimama na ukweli yangu, sikupewa kitu. Tafadhali, tafadhali rais.
Nimeona video yangu pale ile wakati nilienda State House. Niko na evidence. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilienda State House, niko na evidence ya picha nilipigwa nikiwa na pikipiki na kifunguo. Nataka niwaambie wale wenye tulienda nao State House, ukweli wa Mungu hakuna mwenye alipata kitu. Na mkisikia kitu kinifanyikia, mimi kwanza niliamka kwa nyumba yangu saa 9 asubuhi. Hii kuamka saa 9 asubuhi, MCA wangu pia tukaamka na yeye saa 9. MCA. Yaani MCA wangu tuliamka na yeye tukaenda State House. Kufika State House akaniambia enda pale, tukakaa. Acha niwapee story. Kukaa hivi nikapewa kifungu ya pikipiki after rais kuongea. Baada ya rais kuongea hivi kupigwa picha ile kenye nawaambia, nilitolewa nje ya gate nikadhani mimi naletewa pikipiki yangu, mimi sikupewa hiyo pikipiki. And I want to blame someone, Karen Nyamu. Hawa ni makatelo wa Nairobi. Karen Nyamu kwanza ni ule mama mwenye anatumia vijana vibaya. Nataka nikwambie Karen Nyamu, wewe ndio uliniletea tag niende nayo State House, na wewe ndio hukunipea kitu. So by the time unanitumia vibaya, kwanza huko nauliza MCA wangu ile pikipiki iko wapi? MCA mwenyewe anazunguka State House, hata hana connection. MCA mwenyewe hana connection State House. Nauliza MCA, nishapigwa picha na ndio hii picha yangu na pikipiki. Pikipiki yangu iko wapi? MCA pia ako na tamaa, yeye pia anatafuta hiyo pikipiki. So mimi nataka kuuliza, kama wewe ni MCA unafaa kutetea watu wako. Wewe ndio unazunguka State House left right left right, unatafuta hiyo pikipiki. Mimi kama mwenye chini, mwenye nilienda, mimi sasa mnanitumia, mnanipea tu mchele na nyama na soda, nafukuza na GSU. Mimi sitaogopa kusema ukweli, hata kama siku moja mtaniua, lakini mimi niseme ukweli yangu. Na mimi nataka kuambia rais wetu William Samoei Ruto, tafadhali rais, nilipigwa picha sikupewa pikipiki. Naomba haki yangu. Juu picha yangu ina trend, watu wananipigia simu, nilitoka State House niko na pesa, mimi sikutoka na shilingi moja. Hata ile watu wenye walikuwa wanaandikana ID yangu iliandikwa kila kitu, nilikuwa kwa system. After mimi ID yangu kuandikwa, kwenda pale nikaambiwa nikae, nilikaa, nilinyenyekea. Na wewe uliona ukweli wa Mungu rais, nilinyenyekea. Jalasa akasema, Jalasa mwenyewe akanidanganya, unapewa pikipiki. Yo, Mr. Speaker, sisi kataa tulienda State House. Qualification ilikuwa tu ID. Tulifika tukakula vizuri. After kukula kaingia na soda, kaingia ndani. Mr. Speaker, najilaumu.
Tena mimi mwenyewe najichukia kujipeleka State House. Mimi mwenyewe nilipigwa picha na pikipiki na kifungu ya pikipiki. Nikaambiwa enda pale kwa gate unaletewa. Hiyo gate ukitoka hivi, GSU ende nyumbani. Sasa hapo sasa, Mr. Speaker, sasa hapo hata kama ndugu yangu amenipiga, mimi siwezi lia. Juu mimi ndo najilaumu kujipeleka wapi? State House. Ameniambia ukweli, sura yangu inakaa njaa. Juu hiyo nilidhani ukiona rais maisha yako inabadilika. Usione mtu amesalimia rais ama ako na rais maisha yake inabadilika. Simu zenye napigiwa saa hizi, mbona hukuniita? Nisaidie hata 1000 ni mingi. Bila akili. Na kama ni hivyo, mimi nashuku pikipiki walipeana na Karen Nyamu amepea mtu wa kwao. Nipe pikipiki yangu, nipate haki yangu. Kama ulipewa Karen Nyamu, kama ulipewa pikipiki yangu, nirudishie pikipiki yangu. Mimi jina yangu haiwezi andikwa, ID yangu haiwezi peanwa, sijui hata kama nilipiga kura. Mimi sina haki. Wanasema hapa Kenya wanyonge hawana haki. Ni ukweli, sina haki. Ha? Mimi mtu mkubwa, mimi niko na familia. Nilitegemea hii pikipiki naweza endesha na Uber hii Nairobi. Nilipiga picha na pikipiki, hata before nipewe nikapeana picha na nyumbani. Nishapata pikipiki State House. Alafu narudi kwa nyumba yangu bila pikipiki juu ya Karen Nyamu. So nataka niwaambie hawa mama, mimi nalaumu mtu mmoja, Karen Nyamu. Sasa nani nilaumu hata MCA wangu? Juu MCA pia niliona hana connection State House. Nalaumu Karen Nyamu mwenye anataka kusimama women rep ya Nairobi. Nawaambia vijana wa Nairobi, Karen Nyamu ni cartel, Karen Nyamu ni muongo, Karen Nyamu anatumia vijana vibaya. Na mimi hautanitumia ninyamaze. Nakwambia, nasikia unapiga simu mimi nachoma. Karen Nyamu, mimi sichomi. Wacha kunipigia simu mimi nachoma, ni kijana nachoma. Mimi nakwambia ukweli wangu. Wewe ni cartel, wewe ni mwizi juu umeniibia pikipiki yangu. So, Karen Nyamu mahali uko, wewe ndio nitakuaddress hadi siku mimi nitapata haki yangu ya pikipiki yangu. Nilienda State House, nilitoka mkono tupu, sikupata shilingi moja, sikupata pikipiki, sikupata kila kitu. Kitu naweza hesabu wananchi nilipata State House ni mchele na nyama inakaa maragwe maragwe, nyama yenye inapikwa na hii maragwe maragwe na soda. Nilipelekwa na forward saa 9, mimi by saa 8 nilipata kama nimeshaamka. Saa 8 asubuhi nilikuwa kwa DO. Jina yangu ilikuwa, nikapewa tag na Karen Nyamu mwenyewe, huyu cartel. Alafu anachukua pikipiki yangu anapelekea watu kwao. So mimi naambia watu leo, mimi sikupata kitu yote State House. Mkiniona niko hapa napigania haki yangu yenye Karen Nyamu aliiba akiwa hii Nairobi. Kwa hayo machache nitapea update. Siku nitapata haki yangu, naomba Rais William Samoei Ruto, tafadhali, mheshimiwa, niombe na Mungu moja, nisaidie na haki yangu. Nisaidie pikipiki yangu. Namba yangu mimi nitaweka. Hata kama Karen Nyamu ataniua, namba nitaweka. Rais, Karen Nyamu aliniiba pikipiki yenye ulinipiga nayo picha. Tafadhali, namba nitaweka. Ule mwenye ataguza atanipea hiyo pikipiki yangu, tafadhali mrudishie. Lakini Karen Nyamu, wacha wizi. Vile wale vijana uliandika jina yao, peana pikipiki. Asanteni sana.
Yeah.